Hivi Kakamega hapa hivi kazi sasa yenye nafanyanga ni ngumu sana. We naye sasa uko tu hapa hivi sasa kumbe unanicheat na ango yangu. Tuseme sasa hata ni miaka 12 kwa watoto waina hao wote. Nikuokholanga oriena. Asina siakha khwechanga ta.
Sio vile unafikiria.
Pamoja. Sasa ni niwasumbue tu vile vile. Haya, mko salama?
Yeah.
Sasa tuko salama.
Kwa salama sana.
Sijui kama mmesubscribe ama hata mjui sura ni ya nani.
Subscribe nini?
Sura yako ni mteni boss.
Na nyinyi wa Kenya? Hapa hapa Kakamega tu.
It's got Kenya. Yeah.
Hamjaiona mtu tu nikiwa na kamera kama ile, hamjai niona anywhere.
Ah, hatujai kuona hata kidogo.
Hadi mimi sijaiona.
Mnakwanga TikTok?
Mimi nakwanga but na watch tu hizi nini za kawaida.
TikTok tunakuanga. Lakini muda sasa yani ile ya kuwatch TikTok inakuwa ngumu kwa sababu tuna sasa kama mimi natoka ni kazi nimechoka.
Mi nasemanga nyinyi ndio mnaangusha mtoto wenu.
Sasa
Sasa mimi ni mtoto wa hapa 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 tu. Mnataka tena kuniangusha hapa hapa tu jameni.
It's tunawatchingi tu hizi ma comedy,
Nikiwaona papa hapa. Acha niwaonyeshe. Sasa mimi ndo huyo wa online sana. Ile online sana. Sasa niwaonyeshe. Mnaangusha mtoto wenu. Sasa mnataka mtoto wenu ajulikane huko nje. Nyinyi hamtaki kutambua mtoto wenu.
ni venye sasa pana mambo ya boma ni ngumu.
Hamtaki kusupport
Sasa nini mambo ya kazi ni ngumu sasa tunatoka umetoka kazi wewe ndio
hata kazi mkuu, hata
kazi
umetoka
ukichukua dakika 2.
late. Vitu mingi tuna maybe cartoons, movies, series.
Sa watoto sasa
Unasikia kitu kama hii?
Aha, COMRADES FLAVOUR.
kitu kama hiyo hapana.
The only flavor in the city, the rest are spices.
Ah, sijaitafuta but nimeisikia
Hujaisikia?
Hatujaisikia.
but sijaifuatilia.
Wewe umeisikia wapi? Ulisikia kwa nani? Labda na trend hapa vibaya na sijui.
Nimeisikia tu ati mna nini?
Tuna
Semaje? Mna approachingi watu.
tukifanya nini?
Mfanya sijui but nimeisikia kitu kama hiyo.
Sasa watu kwa nani? Watu gani?
Kwa
Unaweza angukia sapa. Sema tu, sema tu ulisikia na walikwambia tunafanya.
it was just ma friends nilisikia wakiongea ati COMRADES FLAVOUR wana nini?
Wana hii ni nini ndio nataka kujua walikwambia.
They wanakujanga wana approach yani watu as couples.
Bei. Aha.
Ah.
Oh, huyu ako na udaku mingi sana na
Ah, nasikianga
Sasa mimi
hataki kusema kweli.
tu but sijaifuatilia, sijai subscribe.
boss, sasa mimi boss, sasa mimi boss, mimi kulingana na mimi tunatoka ni kazi nimechoka. Sasa mambo ya masimu sasa nini, bibi yangu sasa labda hapo hivyo ndio mwenye anaweza kuwa na freedom hapo hivyo, labda hivyo ndio mwenye anaweza elewa.
Unamsindikiza, mnafika nyumbani ama ndio mnatoka nyumbani? Gani ni gani?
Tumetoka kazi sasa tunaenda tu nyumbani hapa hivi.
Naenda kwa nyumba.
Okay.
Sasa tulikuwa sasa tunapiga tu mastori zetu tu za kujenga taifa.
Mimi pia naelewa sana kama bado mnijui labda those kwanza based in Kakamega hapa. But niko na tour ya kila county. Actually leo ndio day yangu ya kwanza hapa Kakamega. Watu wa Kakamega wamenipokea pia vizuri, naweza sema nashukuru sana. Kitu tena ya pili, nimetembea counties mingi. Nimetoka Machakos, nikasema acha nifike huko kwa Ingo pia nisikie kwa Ingo inakaaje. Ndio nimefika huku, naweza sema nyinyi watu wazuri, chakula ni mingi huku, sijui huku kama mnalala njaa.
Okay.
Huku mtu anaweza lala njaa.
Maybe kama umetaka tu but sioni.
Huko hivi ni kulala njaa huko hivi ni ngumu sana kwa sababu tu sasa huko hivi tunapenda vosuma. Huko ndio ugali sasa.
Vosma ndio.
Huko hivi sasa tunapenda ugali kuku.
Mi nataka simsalimie tu watu wetu, muwakaribishe tu Kakamega, hata muambie tu wakaribu tu Kakamega. Unajua mi siwezi sifu Kakamega na mimi sijaishi huku, lakini mimi natembea tu, nikienda pahali unaweza wakaribisha kwa kamera.
Kakamega iko poa.
Hapa ni Wakenya wanatizama, umeona ni 524,000 wanawatazama.
Ah, eh, I'm not.
Unaogopa kamera?
Yeah.
Imagine hata mi naogopa, lakini wasalimie. Unaona, si pia kimila yetu juu hapa pia ni kwa mashemeji wangu, tunasema mama ndiye anaalika watu kwa boma. Ni ukweli, mzee anawapokea, wewe unawaalika.
Kabisa.
Siwezi ambia tu mzee aalike watu Kakamega County nanu. Na pia niko na mazuri, unajua pia siku ati nimetembea hivyo, siwezi pia kuwasimamisha hivyo hivyo, unaona,
Yes.
Mm.
Sasa.
lazima niwapange pange. So niko na mazuri zangu tu here and there, so unaweza kidogo tu, acha tusongee huo jambo.
Sasa sisi achu sasa yani tumekuwa tumechoka sana tembea na wewe Mama Brayo.
Salimia tu watu tu
Sawa. Sisi mimi sasa mimi haya
Si uweke kamera on tu, salamu hapa tu one time tafadhali tu.
mimi sasa kama Baba Brayo hapa hivi.
Tusimame wapi?
Acha tusimame hivi. Mama Brayo lazima utakuja.
Ah.
Ukishasifiwa hivi lazima utakuja. Una
Wewe Brayo huyo mimi nampenda yeye kwa sababu. Ah.
Ah, acha nisimame wapi? Ah, ndio niwaulize swali msicho. Hii side ni better, si ndio? Mko tu kiasi tu pole. Sawa, wewe piga maraundi tafadhali. Ah, haya sawa. Aha.
Mm.
Wapi? Acha baba Bra simame hapa, mama Bra hapa. Ndio nikiuliza mama Bra swali, baba Bra sichukue clue hata kidogo.
Eh.
Mama Bra ni shy tu, hata mimi ni shy imagine, lakini sisi sasa tunatafuta unga hivi, so lazima tutung'ang'ane tu.
Mm.
Mm.
Hey, so kando tu mami, usiogope tafadhali. Waalike kwa Kiluya, waambie hata wakuje, waambie kitu. Kuja mbele kidogo tu.
Ah, ah. Niko sawa. Karibuni Kakamega.
Ama baba Brayo kuja nyuma kidogo, ndio huyu mama Brayo tumsikie.
Eh. Anaogopa kuniangalia sasa nacho. Sijui anaogopa nini.
Hapana, ni vile tu sijazoea kamera.
Hujazoea kamera hata sisi.
Ah,
Mm.
Kwani baba Brayo umezoea kamera?
Hata pia mimi sijazoea. Mimi sasa kamera sasa yenye nimezoea tu labda ni tukipigwa picha na mama Brayo.
Picha tu.
Eh.
Salimia watu, salimia watu.
Eh. Mimi sasa kama baba Brayo anawakaribisha huko hivi Kakamega.
Wakaribishe kwa Kiluya ndugu yangu. Mbona usiwakaribishe kwa Kiluya?
Ndakawakaribisha Kakamega. Ba Kenya basi yange. Nyinyi wote sasa mkikuja Kakamega, Kakamega yefwe niyo, Kakamega ya Kenya yosi. Sasa kwa hivyo sisi huko hivyo kama mahindi, angalia saa hii ndio hii imekomaa. Sasa nikipenda ukiwa sasa hata Mombasa, Makueni, wapi, yani kila mahali. Karibu nini? Karibu Kakamega. Sisi ni watu sasa wenye tunapenda ukulima, tunapenda kukaribisha Wakenya. Na kwanza ukikuja huko ni Kakamega, ingokho iko tayari kabisa. Unaweza kuja sasa hapa hivi tukupee kuku.
Yangu iko mama iko kuku.
Eh, sasa kama wewe yako sasa paka lazima ikue choko. Bora tu sasa, bora ukue sasa kama umetuletea yako kama mikate huko hivyo. Kitu kama hiyo.
Mikate iko hata ni mingi sana.
Eh.
Mama Brayo, wewe pia hatujasikia sauti yako.
yes. Mi nawakaribisha tunaita Kakamega. Kakamega iko na chakula mingi. Ah, karibuni tu.
Huko huko ukiolewa unaweza toroka kweli na hii chakula yote?
Ah, huku siwezi toroka.
Hii unatoroka unaenda wapi?
Siwezi toroka.
Wapi utapata chakula kama hii?
Ai, huko hivyo huwezi toroka.
Ah, huku huwezi lala njaa. Hata ikuwe season gani utapata tu kuna food.
Umekaa na mzee miaka ngapi saa hizi?
Miaka 10.
Ai,
Eh.
Mama Brayo 10 yote.
Yeah.
Miaka 10.
Watoto wangapi?
4.
Hey.
Eh. Ah, sio rahisi. Miaka 10 sana alafu.
Hey. Acha, acha, acha. Kwani wanne ulipush wote ama ni CS?
Tulipush.
Wote.
Eh.
Waluhya tufanyangi CS.
Waluya mfanyangi CS. Hey, lakini hii chakula huwezi fanya CS. Hii ni nguvu iko.
Eh, Waluhya tuna push. Tuko na nguvu ya kupush.
Hey, 10 years.
Mm.
Nataka Mama Brayo na Baba Brayo. Sisi pia vile uliambiwa saa zingine tunafanya mambo za ndoa na tunapendanga kuencourage watu pia ndoa.
Mm. Yeah.
Cause ndoa siku hizi watu wa siku hizi wanaiogopa. Nyinyi mko na bahati ya muiogopi.
Yeah.
Watu wengi wanaiogopa. Ni advice ya wasichana wadogo wenye wanaingia kwa ndoa. Watakaaje miaka 10 na bado wa glow?
Ndoa ni kuaminiana na uweke tu focus kwa marriage. Uache kuweka masikio nje. Una focus tu. Juu ukisikiza ya nje mtakosana na every day every night mtakuwa mnakosana juu ya hizo maneno za watu.
Umemwona wapi?
Wewe nimekuona wewe na huwa nakufollow wewe.
Wapi? Mbona huyu ametoroka?
Ana kumbe unajulikana.
Haya, nakutafuta. Tunaona ni Kivai na Baba Brayo hapa MCA na kuchambua.
Eh. Eh. Ai, eh, eh.
Twitter tu mkubwa. Twitter.
Mm.
Si unaona ni Kivai na wewe MCA na stoki hapa na unaona nyinyi ndio hamtaki kunitambua jameni.
Yenyewe kweli sasa tumeona sasa
Okay.
Si umeona nashinda Baba Brayo
kweli.
Unaona?
hapa?
Unajua sasa hata nimekuwa na wasiwasi sasa nashindwa sasa wewe nani nani.
Unaona?
Unashindwa unajitambulisha na kumbe sasa unajulikana mpaka ni Kakamega.
Hapa najijulikana kaka, kila pahali, kila pahali pande ya Kenya niko sawa.
Ah. Mm, sasa. Mm. Mm.
Nimekubalika na Kenya nzima na hata hii channel ndio channel number 1 yenye utapata, yenye hautapata.
Mm.
Na kama uitazami sijui unatazama gani. Mamia cha comedy kidogo, ukiangalia comedy hivi unakuja unaangalia.
Si tu comedy tuko. Najua Waluya mnakuanga funny sana.
Sana.
Yeah.
Hey, lakini pia mnaongeza hizi za kuelimisha watu. Mkubwa, kuchunga bibi si rahisi.
Yes.
Sisi wote tunajua, wewe unajua, mimi najua. Kuchunga bibi inataka uvumilivu, inataka ustaarabu, inataka ujuzi. Wewe una manage aje hii kitu?
Mimi kitu ya kwanza sasa chenye mimi napendea huyu Mama Brayo. Yaani vitu zenye ananifanyianga naona hata sasa mimi niko sawa kwa sababu kitu ya kwanza mimi sasa venye tulioana nikiongea tangu tuchumbiana na yeye hadi tuoane na yeye, mimi ukweli tuliunda mkataba ya kwamba hii upendo ya kwanza tu hii tu na venye tunakutana na wewe hivi hivyo sasa ndio venye tuta maintain, ambapo sasa ikiwa sasa kama mimi nimekukosea usinikasirikie, tuongee tu. Unajua sasa ukinikasirikia mimi sitajua, na pia mimi sasa tena nikikukasirikia tena pia nini, nikikukosea tena ukikasirika sitajua. Afadhali tuongee tu makosa yetu, uniambie makosa yangu nijitetee. Sasa hivyo sasa ndio venye tulielewana, na kuanzia sasa hiyo wakati sasa tuweka haki nini ahadi yetu, sijaiona sasa hatukikosana nini heshima hapo hivyo kwa hii miaka 10 yote.
Hajaitoroka rudi nyumbani, labda urudi tena uongee na wazee.
Na kukosana sasa, acha niseme ni kitu yenye iko ni kawaida na kukosana mko saa. Mimi kuna wakati tumai kosana tu kidogo, mambo tu yani ya majirani nini mafununu fununu hivyo sasa ndio venye tulikosana. Sasa hata akaenda kwao akaimosi huko hivyo, sasa ndio nini atukaenda tukasuluhisha, lakini sasa tuko sawa.
Si ati alilala na msichana mwingine huko nje, alikuwa anataka kuleta bibi wa pili. Nimeambiwa huku wanakuanga wengi wanaleta tu madeputy.
Hawezi leta,
Utatoanga
apiga.
Hiyo siku mlikosana ukaenda nyumbani, issue ilikuwa gani?
Ilikuwa tu misunderstandings kidogo, hatukuelewana tu kidogo.
Ukakimbia tu kierere tu kwenda kwa wazee. Alishamaliza dawari kila kitu.
Yeah, alileta kila kitu.
Bro, hauna deni hapa?
Ah, mimi sina deni hata nikiongeza hata na mama mko huko hivyo nikaimosi, hata baba tunanga shida, tunaheshimiana tu na kila kitu iko sawa.
Kila kitu iko sawa na wazi.
Yes.
Hata mimi nilikuwa kwenye safari, jinsi unavyoona niko na watu wangu pia kwa ground huku.
Yes.
So niliwauliza hata huko subscribers ati naenda Kakamega.
Yeah. Yeah.
Nikaangalia Kakamega ni wabebe nini, juu wewe mwenyewe umesema hata ndio nipate kaingoho kangu lazima nikuwe nimebeba kamkate, kachai, kakitu tu, hata kani kasukari.
Hey. Lakini hata si lazima.
Ah, but pia ni muhimu.
Yeah.
Huwezi tu utoke huko Nairobi kote ukuje ni aje ukuje tu mkono mtupu, si ndio?
Kabisa.
Mimi nilijibeba, niliwauliza nipatiane nini kwa mambo ya boma juu familia ndo zangu. Wakasema nilikuwa nataka kubeba ingoho. Wakaniambia sasa ingoho huku ni kama kifaranga, sasa hiyo Mluya unatelekea ingoho na hiyo ndo anakula kila siku.
Yeah.
Ni ukweli ndo mnakulanga kila siku?
Kuku.
Ni mingi.
Ah, si kila siku but tunakula often. Kila wakati.
So niliambiwa juu Mluya na nguvu pia nitafute kitu inaitwa mbuzi.
Yes.
Wamasai wanaita senge, sijui Waluya wanaita aje.
Yeah. Mbuzi sasa hiyo
Ile mume kubwa ile.
akaa sasa sisi huko hivi hiyo senge huko hivyo sisi huko hivi tunaita endrume.
Sasa endrume.
Eh.
Nikasema acha nikuwe na kaendrume ya familia moja, lakini inakuja na condition iko kitu. Unajua ingekuwa endrume kila mtu ataitaka hapa.
Yeah.
Alikutolea mbuzi siku gani ya mwisho? Sema tu kweli, hata kama ni siku alikuwa na kurusha vibes. Hata kama ni 12 years, 10 years, 30 years ago, sema tu.
Kuniletea mbuzi?
Kuku nunulia mbuzi ukule, si ya kulisha.
Tunakulanga tu.
Ha?
Tujaikula mbuzi full.
Si phone, hata ile ya
Maybe tu kwa hoteli.
hoteli. Alikutolea ya lini mwisho? Unajua siku hizi wanaume pia ukishawazalia sasa wanaanza December.
December. December ya 2016.
Mimi nataka kesho kabla nirudi Nairobi ukule mbuzi. Phone. Condition ni hivi. Baba na mama Brayo,
Yes.
Yeah.
tufanye hivi. Mimi kazi yangu ni rahisi sana. Vile ulisikia tu rumors, acha niseme. Naangalia simu ya madam, naangalia simu ya mzee.
Yes.
Kama uko na mpango wa kando, niachieni endrume. Umesema endrume yangu niachie.
Endrume.
Kama huna, endeni na Andrew. Na nyinyi ni kitu kimoja, so si ati moja mawili. Na waangalia wote bila kuegemea pande wowote.
Yes.
Na kitu kama kicho kibaya nitakisoma mbele ya kamera. Kama kitu ni kizuri tutai appreciate kwa kamera. Hebu discuss na mama hapo nyuma, mimi nikiongea na watu wangu, mniambie kama mko ready ama mmeogopa.
Yes.
Ladies, ai.
Ready.
Mimi sasa hata niko tayari.
Kwani mshakuwa tayari? Na hata
Tuko tayari.
Yeah.
sijaongea huku.
Hatuna kitu ya kudiscuss.
Tuko tayari.
Tuko ready.
Ai.
Eh.
Ladies and gentlemen, tuko Kakamega County, a county of beauty and a county of greenland. Chakula of all types ziko huku, si ndio?
Yeah.
Visit this beautiful place, very welcoming people, people are very generous. Na the last thing ama sin unaweza commit ni kulala njaa ukiwa Kakamega. Hata mimi nilisema vile nakuja hapa, sikukula one week. Juu niliambiwa hapo hufai kukuja kama umeshiba.
Eh.
Hapa kuja na tumbo ikiwa empty, utatoka kama umeongeza nini.
Mwanaume anaanguka.
So hata saa hizi ndo naanza kuongeza ongeza, kuna vile oh, yule anaanguka. Hivyo hivyo ndio atajua.
Yeah.
Sijali, hivyo ndo huyo ni pro.
Jasimamisha pikipiki.
Oi, ataweza kweli?
Ni demo. Ni demo ndio.
Ni mama mkubwa, enda msaidie.
Achana tu na yeye. So sisi tunasema hivi, na ni fani yetu.
Itamuumiza.
Ama itamuumiza, tumsaidie.
Msaidie kushikilia.
Itamuumiza.
Msaidie alafu urudi tu na kungoja. Msaidie tu. Msaidie tu.
Polisi atamsaidia.
So bado ile kamera ikiwa pale tukipiga story yetu.
Yes, sir. Eh, ah.
I hope kamera iko hivyo straight, ameenda kuwasaidia hapo.
Eh.
Kama bado tuko pale pale, nilikuwa nasifia Kakamega kidogo.
Yeah.
Nimeona ni pale pazuri sana. Pale pa amani. Yaani nyinyi watu tu ni wazuri. Mimi sijui kama mtu aishi Kakamega, mtu anafaa aishi wapi. Nimeipenda sana.
Asante.
Mmesema mko tayari?
Yeah.
Mimi pia nimesema niko tayari. Na nimetafuta sana boma kama hii.
Acha tu nigotee ujamaa wangu ba. Huwa namuonea tu kwa TikTok ba.
Ai, asante. Asante sana. Yuko wapi mama? Na unajua leo nimekuja na marking scheme.
Mama, unaniogopeshanga bana. Hao watu ni mashetani. Hao watu unafanyanga unaniogopesha ba.
Eh?
Hakuna mwenye huwa anakuwa mzuri.
Anakuogopesha ama anakuchanua?
Lakini si hata nyinyi mnajua nyinyi wako. Kati ya wanaume na wanawake kina nani wako?
Na wanawake bwana. Naonanga wanawake.
Wanaume, wanaume.
Ha?
Wanaume ndo wakora.
Wanaume wanawake.
Wanaume.
Bwana, men are polygamous by nature.
Wewe umesikia?
Uko
Bwana, by nature sisi tuko hivyo bwana.
na wangapi?
Umesikia?
Mimi
Ah.
kwa mfuko wangu sasa inaniruhusu tu kuwa na mmoja.
Then okay.
Ndio maana nimembebea soda moja.
So ni ina
Lakini nikiwa tuna uwezo wa kuwa na wawili watatu, nanyorosha.
so ni mfuko tu ndo shida.
Mfuko tu ndio shida. Lakini mfuko ikiwa sawa,
So tuseme tu tabia ya mwanaume utajua akiwa na pesa.
akiwa na pesa.
Akiwa maskini usidhani uko na mzuri.
Sawa.
Maskini hawezi ukajua.
Acha nipime hao. Tutaona na hawa.
Lakini usiwatoanishe bana.
Siwezi watoanisha.
Height inaendana.
Na wamekaa sana.
Aish.
Hata mi naomba nisiwatoanishe, lakini mimi nianze na simu ya nani?
Mm.
Yeah.
Mimi yangu.
Anza na Baba Brian.
Mimi yangu.
Mbona unaogopa yako tena?
Anza na yake. So amesema men are polygamous by nature.
Akitaka kuongeza bibi wa pili utakubali?
Hey, never.
Sasa unaenda.
Hiyo siwezi.
Na hii kitu ni naona Waluya wako na wawili wawili.
Siendi but ndaua.
Eh?
Tapiga. Siendi.
Mm.
Unatandika kama ni majembe tu, kama mbaya mbaya.
Hey, kama mbaya mbaya.
Lakini akilala nje siku moja hivi utamwacha?
Siwezi ruhusu alale nje.
Si nje nje. Amelala tu, amekanyaga shamba la mtu.
Maybe mchana lakini si usiku. Mchana yeye aende huko.
Ah, yaani amekanyaga shamba la mtu.
Aje.
Usiku tu.
Unajua kukanyaga shamba la mtu huwezi jua, unaweza pata
Mpige video.
kiasi tu, kiasi tu tafadhali.
Ah, baby, kuna smile.
Kama iko hapo tafadhali.
Ona baby.
Tafadhali, tafadhali tu.
Ah, tafadhali ni wewe baby, anasemaje?
Sasa mwanaume kama huyo akipigwa juu ya kuongea na bibi ya mtu atasema watu ni wabaya.
Eh.
Sio ni mwanaume mchokozi, lakini tunaweza simu.
Mm.
Si unaona anasalimia tu kila bibi ya mtu akipita tu.
Eh.
Acha wajienjoy, lakini niweke password. Oh, ni yako, niweke password.
Eh. Mm. Hii ni yangu.
Naona washakujua.
Eh. Eh. Mm.
Haya, mimi uzuri yangu ni kama mbaya mbaya, kama nzuri nzuri.
Mm.
Tuendelee tu mdogo mdogo. Nilikuwa nakuuliza mami, akikanyaga fence ya mtu, unajua fence ya mtu si fence yake. Anaweza enda akanyage shamba la mtu tu kibahati mbaya, labda alibugia vitu zingine zenye watu hutumia, aone msichana mwingine kama wewe, aanze mambo ya mapenzi.
Siwezi kubali.
Utaenda home tena?
Siendi home, but sasa yeye itabidi yeye aende kwao.
Nyumba inakubakia.
Nyumba ni yangu, tulijenga naye.
Sawa. Mzee, umesikia?
Ya, nimesikia kabisa.
Niliambiwa nitafute, hata nikiwa hapa nitafute Muliro. Nasikia kuna vitu Muliro Garden hapo, ni mambo ni mbaya sana, ni ukweli?
Muliro Garden.
Ilikuwa kitambo
Couples. Couples wako huko.
Ilikuwa kitambo.
Lakini kuna pia wanadoea mabibi za watu.
Na wengine wako huko wengi sana.
Ah.
Sioni huyu akicheza na Muliro hapo.
Mm.
Nitafute dish different, natafuta vitu kama huko, tunatafuta zile mbaya, hata condom tunatafuta tu.
Hey.
Yeah, iko labda ameambiwa kuja na moja CD kuna lodging. Niambie place wa baba wanapenda kuchukua wasichana wa shule sana wa campus. Hao ndio najua wanawaharibia ndoa. O Gen Z club.
Club. Ehe. Kitu kingine.
Wapi?
Hata kwa mall.
Ah, huwezi kutana na mtu anaenda kinywaji tu, lakini sawa, hebu nisikie mtu amemwambia anasoma Musta hapa tuone.
Eh.
Ah, au ma student hakuna pesa yako amechota kidogo.
Ah, mimi pesa yangu yote nimeinvest tu kwa mama Brayo.
Hebu tuangalie BNB.
Mama kuku sifanye.
BNB haiko.
Mm.
Tani tutafute pregnant. Na mtoto tu anaweza mwambia I'm pregnant.
Eh.
Si ndio mami?
Mm.
Pregnant haiko. P2 haiko. Withdraw. Ay, ni withdraw funds tu ndio ako nayo. Ngoja. Ni withdraw. Kwa nini nipe maneno love.
Sex.
Hata hizo natafuta. Ni my wife. Na amekusave tu my wife. Ama ni wewe ulijisave hapa?
Ah, yeye alisema.
Sema hadi sex nitafute. Nimefika pia. Hiyo sijapata. Acha niangalie nimefika, amefika wapi. Hapo niko ni okay, hiyo ni yako hata. Aha. Babe. Ah, usiku na delete baby.
Hakuna kitu na delete.
Sweet. Acha niende kwa yellow lens zake ni ngapi? Hey, umesema ni bidii tu.
Mm. Ah, kabisa. Mm.
Na mebu yako hii yako yenye naona chara sorora sorora hii. Kama nimesahau kitu mzee.
Ah, hapana, hakuna kitu mbaya hapo hivi.
Unaweza kuwa
Ah, unajua sasa sisi wanaume tunakuanga waaminifu kabisa.
labda uko na
Yaani ukiamua kusettle unaamua kabisa.
wanaume wote. Oh, unamwamini?
Sana mwamini.
Ati wanaume wote wanakuanga waaminifu.
Yeye ni mwaminifu, sijui wengine.
Unajuaje? Na msororanga pia.
Ah.
Sasa ukishalala
Una doyanga hiyo simu. Ah.
Hata unajua akifika kwa nyumba hiyo simu ni yangu, si yake.
ukishalala ukishalala ni hivyo. Sisi unajua sasa tunakuwa tumechoka kazi hata kutoka kwa kazi unakuwa umechoka.
Acha tuanze na BNB.
Mm.
Unatafuta hadi nude.
Mm.
Siwe ulitumia mtu.
Mm.
Lodging. Tuone kama umekutana na mwanaume mwingine kwa lodging.
Kabisa.
Njia zenye naangalia za Gen Z ni different na zenye zenu zenye naangalia.
Yes.
Lodging, CD,
Kuna kitu huwezi pata.
condom,
Mm.
pregnant. Oh, kuna mtu umeambia uko pregnant. P2.
Mm.
Acha tuende kwa love. Sawa.
Uona kweli kweli babe.
Hakuna.
Mambo hayo.
Unapata. Una kitu.
Bado mchuano ni chana.
Eh? Kuna kitu hapo.
Tulia tu, tulia tu, tulia upangwe.
Alipata.
Oh,
Ebu kitu moja hapa ni wangu.
yes.
Tungoje kitu moja na mzee kuja tu nikuulize kitu.
Mm.
Hii ni yetu ya wanaume hii. Hii hufai ku natafuta babe na naona kitu fani.
Yes.
Hiyo ni babe nimetafuta.
Gani?
Hii ni last year. Sijui ka last year mlikuwa na issue ama nini. But tutaka tusome na wewe. Asante sana babe, nilipata simu. Mungu akubariki.
Yes.
Alikoliana last year bado 20th March last year. Aki utaongea na mtoto wenu leo amekuja na stress sana, karibu anipige. Oga. Tena asante sana babe for the advice. Na kazana ni hasira nazo mingi, na hata mambo ya watoto nilisema siwezi mtajia hata akinishikia kisu.
Mm.
Akaambiwa sawa, wewe lala, kesho ukipata nguvu kuja Mumias. Ati nitakazana. 3 June nimepata shukran call. 25th July aki leo nimeamka nikitapika, hata sitaki kuimagine ni mimba nyingine, naogopa kupimwa. Akaulizwa anajua, ati siwezi mwambia. Nilisema nikujulishe kwanza kama baba watoto uniambie. Hey, ati nilisema nikujulishe kwanza kama baba watoto uniambie.
Sasa
Ati sawa, naenda na Mbale jioni tuonane. Ati sawa. Sipe call 15th December. Aki nilikosea wapi kusema ukweli? Ni bibi yake anasema nimejaribu kushikilia hii boma hata bila kitu.
ninamwamini yote.
Hizi siri zote ninajua sijaambia mtu yeyote. Mimi siwezi kujiforce kujipendekeza kwa maimo ini
Kwa mayomo kwe.
mayomu huwa ni nani?
Kwa mayomo kwe sasa ni mother-in-law.
So ni mama yako.
Mama moko eh, mama yangu sasa.
Mimi siwezi jiforce kujipendekeza kwa maimo mkwe. Anatetea kijana wake mwenye anajua hata hawezi zaa.
Eh.
Sidhani nikienda kikao kingine labda kieleweke. Huyo jamaa akamwambia nami mseva Uncle Sam ati usifanye ujinga wowote, mimi sitaingia kwa hizi confusion zenu za familia, mjipange.
Na sasa hata hii namba si niko nayo hapa hivi.
Hata alimblock.
Basi.
Hebu nione namba
Sasa namba tu ndio hii hapa hivi, hata ndio hii tu inafanana tu. Yaani na venye sasa
02469.
mimi nafanyanga kazi huku nje kumbe hata usiamini mtu kwa hito.
Uncle Sam ni nani? Ni uncle yake.
Uncle Sam sasa ni mchomba wangu sasa mwenye amenilea sasa mimi ni wazazi wangu walikufa. Tumeelewa sasa mimi nimeelewa ni kwa wachomba. Hata nikienda sasa kwa kinoyo bibi
Mhm.
ango yangu sasa ndio mwenye alinisindikiza huko hivyo akaimosi.
Mm.
Nikapeleka mahari yote. Sasa saa hii tena hata ninashangaa yani hata ni kama ni
'Cause hebu tuelewe hizi message.
sijaamini yani hii kitu.
'Cause hata mimi na yake nilikosea wapi kusema ukweli. Nimejaribu kushikilia hii boma hata bila kitu. Hizi siri zote ninajua sijaambia mtu yoyote. Mimi siwezi kujiforce kupendekezwa na mai mkwe. Anatetea kijana wake mwenye anajua hata hawezi zaa. Hizi ni siri gani? Na hapa tena na naona siwezi kumwambia. Nilisema nikujulishe kwanza kama papa watoto unye.
Na hata sijaamini.
Wewe hebu hata usikasirike.
Ai,
Namuuliza tu.
sikuwa najiwekea hivi hata kidogo. Nakuwa
Mami, mimi sina ubaya na hatuna ubaya yote. Kuja tu mkubwa tu tuongeni kama watu wakubwa. Kuna messages ziko hapa na labda unazijua.
Hmm? Gani?
Eh, unazijua tu. Kuna mtu uliblock. Angalia,
Mi sija block mtu.
angalia hapa.
sasa
Wewe umetoa wapi hizo message?
Angalia tu, shika tu simu ni yako. Ama mkubwa hizi simu.
sasa
Kusikia anasema huyu Uncle Sam.
simu inasaidia ni ah, ona, si simu ni yako.
Yeah, ametoa wapi message? Simu pia ni yangu, lakini sasa nimetoa wapi message?
Na hiyo namba ya sasa yenye umesave hiyo. Si namba ya mjomba wangu kweli. Uncle Sam. Surely kweli Mama Brian.
Sio hivyo.
Na venye nimekuamini hivi.
Sio huyo.
Sasa tuseme hii sasa kwani unangoja sasa mimi sasa venye naishi nje hivi sasa venye narudi kwa boma. Kwa sababu sasa hapa hivi Kakamega hapa hivi kazi sasa yenye nafanyanga ni ngumu sana. Natoka kwa kazi nimechoka.
Wewe naye sasa uko tu hapa hivi sasa kumbe unanicheat na ango yangu. Wanafanya hivyo.
Sio hivyo. Sio hivyo vile unafikiria.
Wanafanya hivyo lakini Mama Brian, tumeishi na wewe hadi saa hizi tuko na watoto wanne na wewe.
Sio hivyo.
Sasa kumaanishana juu sasa kumaanishana ya kwamba hawa watoto wanne hao wote na Afula na Emily na Johnny, kweli yenyewe hiyo sasa iko sawa kweli? Sasa watoto sasa ni kumaanishana watoto sasa si wangu, si ndio?
Sio vile unafikiria, Baba Brayo. Hapana, sio hivyo vile unafikiria.
Hmm?
Twende tutaongea kwa nyumba.
Hakuna sasa ni cha kuongea kwa nyumba.
Mbona unamuenjoy na unamcheza tu na mtu unajua tu ni ukoo wake na mko na siri?
Sio hivyo. Ah, wewe na nyamaza, sio vile unafikiria.
Sasa boss, sasa nikuulize kweli, kama wewe sasa wewe ni mwanaume mwenzangu, si ndio?
Mhm.
Yaani hata tuseme tu ni Mungu tu sasa ndio mwenye amesaidia tukutane na wewe. Yenyewe kweli ukisikianga mambo ya watu saa zingine inafaa nini kuifuatilia, lakini sasa wewe umenisaidia sana. Mimi sasa hata umeangalia ni kwa hii simu yangu, hakunako ni kitu kama hiyo. Lakini sasa wewe sasa mbona ananifanya hivi? Sasa kama wewe sasa kama ni mwanaume ni mwenzangu, sasa hapo hivyo unanisaidia aje boss?
Sio hivyo, Baba Brayo, twende tuongelee kwa nyumba.
Unanisaidia aje hapo?
Mbona tuongelee tu hapa, tuangalie solution
Tunaongelea kwa nyumba vitu gani na alafu saa hii
Hapana, hii ni vitu ya
hapa.
yaani hata
Uko na
kifamilia. Hii ni vitu
hii
watoto first born, second born, third born, fourth born, si wake.
ya kifamilia. Nitamuexplainia tukifika kwa nyumba.
Uko na siri na hawa watu. Umeniambia
sasa ni gani hii?
Ah, hapana, nitamwelezea akiwa kwa
umenini na mjomba wako.
Yaani
Mjomba wangu ni side gani?
nyumba.
Ya side ya babako ama mamako wenye wamekulea?
mjomba wangu sasa mwenye amenilea sasa ni saiti ya mama.
Mm.
Juu but sasa mimi sasa venye wazazi wangu walikufa, nikachukuliwa nikaishi kwa kina mama.
Mm.
Sasa hata nashangaa sasa hii sasa naye ni gani shwari?
Sio hivyo vile unafikiria, Baba
Hmm?
Mbona utake advantage hizo zote?
Brayo.
Unafanya vitu gani?
Sija take advantage. Twende tutaongelea kwa nyumba.
Hakuna cha kuongea kwa nyumba kwa sababu sasa mimi juu mimi sasa mimi hata na mchomba wangu sasa hata kwa saa hii sasa sijui sasa hata nitafanya nini sasa.
Nitakwambia tukifika kwa nyumba. Tutakwambia tukifika kwa nyumba.
Ah, hiyo hapana. Ah, hiyo
Sio hivyo.
Utamwambia nini kwa nyumba?
hapana.
Nitamuelezea yote vile ilikuwa.
Lakini my brother bana umenisaidia sana. Hii sasa mimi umenisaidia pakubwa kabisa. Kumbe sasa mimi yani venye na struggle huko hivi nakupenda kwa sababu juu sasa si unanisaidia kwa boma, unalinda watoto, unalinda mali yangu. Kumbe sasa unanifanya hivi. Hiyo mimi hapana.
Sio hivyo, Baba Brayo, nitakwambia tukifika kwa nyumba.
Ah,
Unajua ni vile huwezi elewa.
hiyo hapana, hiyo mimi hapana. Hiyo mimi nimekataa maneno kabisa.
Huwezi elewa.
Sasa mimi sijui sasa hata kitu sasa chenye ninaenda kufanya leo ni Mungu tu asaidie, lakini sasa mimi hapana.
Sio hivyo, Baba Brayo, usifanye kitu. Tutaongea tukifika kwa nyumba. Twende kwa nyumba.
Na hujaiona sasa mimi nikikasirika.
Si tulikuwa tunaenda kwa nyumba.
Ah, na hujaiona sasa mimi nikikasirika hata kidogo.
Si tulikuwa tunaenda kwa nyumba.
Hujaiona. But sasa mimi kwa hii sasa nini? Venye tulikosana sasa hata last. Mimi sasa hata makosa ilikuwa yako ni kwa sababu tu hiyo mambo tu ya simu. Hata mimi sasa mimi hata boss, mimi simu yangu yeye anajua password yani kwa kila mahali sasa paka hata pin ya M-Pesa anaijua. Lakini yake ameweka mapassword, lakini but sasa mimi hata mimi nasemanga ukitaka nikutunza ndoa yako usifuatilie nini chenye bibi anafanya. Ni sawa tu huko hivi sasa wanasemanga kuna msemo huko kwa Waluhya huko hivi wanasema ya kwamba wakhalondelanga sengo kheria tawe sengo kheria tawe ni sasa usifuatilie sasa yenye kuku itakula na utakula hiyo kuku.
Mm.
Sasa mimi nimemheshimu tu kama tu bibi yangu kwa hii miaka 10. Hata kwanza before tuchimbiane miaka 2 huko nyuma sijaweka hizo. Sasa hizi ni miaka sasa nikiunganisha zote ni miaka ni 12, lakini sasa ananifanyia nini? Mambo haya.
Tena mbona mfanyie madharau kama hiyo hata kama.
Nisamehe, Baba Brayo, nitakuelezea tukifika kwa nyumba.
Hapana. Hakuna wewe ndo mambo ya nyumba. Sasa boss, sasa hapo unanisaidia aje swali?
Nitakwambia tukifika kwa nyumba.
Unanisaidia aje hapo?
Poa.
Unajua hii ni kesi serious sana. Unazalia watu watoto wanne si wake.
Nitamuelezea tukifika kwa
Kweli yake
Uko na siri yenye wewe ndio unajua na huyo anko yako. Juu kama huyo mjomba wako kuna masiri wako nazo zenye wanajua.
hiyo hata
Hapana, nitakwambia, Baba Brayo, nitakuelezea kila kitu tukifika kwa
Na haiwezi kuwa ilianzia hapo.
Mama Brayo sasa angalia sasa mimi sasa nimeenda paka hadi kwenu Kaimosi.
nyumba.
Na irache mali yose yani buli sindu yani paka nini plus nendembo siyo sinayira. Ola khola sina ne sino. Eh?
Baba Brayo, nitakuelezea tukifika kwa nyumba.
Hapana.
Sio vile unafikiria, sio vile unafikiria, sio vile unafikiria.
Ah, hapana, hiyo hapana. Sasa tutaongea nini saa hii sasa?
Twende nitakwambia tukifika kwa nyumba.
Hapana, hii maneno hii sasa. Hapana, hii maneno hii sasa mimi niishia tu hapa hivi.
Nitakwambia tukifika kwa nyumba.
Ah, hapana. Hii maneno sasa mimi inaishia tu hapa kabisa. Tafadhali.
Twende nitakuelezea tukifika kwa nyumba.
Sasa tutaongea nini? Yenyewe kweli yake angalia tu mimi simu yangu unaijua sasa paka kwa bedroom. Kwa M-Pesa kila kitu nimekuruhusu mimi simu yako sijaikusa.
Baba Brayo, twende nitakuelezea tukifika kwa nyumba.
Ah, hapana. Mimi hapana. Boss, mimi sasa mimi mambo sasa yenye naenda kufanya kwa nyumba ama sasa uamuzi yangu sasa yenye nimechukua, wacha tu.
Sio hivyo vile unafikiria, Baba Brayo.
Nimekasirika sana kabisa. Kweli sasa angalia na kwa miaka 10. Tuseme sasa hata ni miaka 12 kwa watoto waina hao wote mama Brayo. Nakhwamina kuno khosi baye. Ikukholanga oriena. Asina sekhakhwechanga ta.
Sio vile unafikiria, nitakwambia tukifika kwa nyumba.
Ni nini sasa chenye mimi sikufanyangi?
Baba Brayo, twende tutaongelea kwa nyumba.
Niambie tu ukweli. Ni nini sasa chenye mimi sikufanyangi ukweli?
Twende tutaongelea kwa nyumba.
Ha?
Hapa hatuwezi solve kitu yoyote.
Boss, mimi nikitoka hapa hivi, kitu sasa chenye ninaenda kufanya ni mimi mwenyewe sasa, ni mimi mwenyewe tu sasa ndio nachielewa sasa.
Twende tutaongelea kwa nyumba.
Ah, kujirenge monjo, lakini sasa mimi ni mambo yangu hata yani hata sitaki hata mambo yako tena kabisa.
Twende tutaongelea kwa nyumba.
Sitaki, bana, sitaki tafadhali.
Tutaongelea kwa nyumba.
Boss, mimi asante kunisaidia, asante kunifungua macho, asante kabisa. Lakini sasa mimi mambo yangu sana mama Brayo, hata kumaanishana sasa. Haya basi, sasa hapo niambie kwa watoto wetu waina hawa wote ni wangu?
Twende nitakuelezea tukifika kwa nyumba.
Ah, hapana boss, ona, nakuomba tu tafadhali, akwambieko tu yeye mwenyewe saa hii.
Hapa hatuwezi solve kitu yoyote.
Hapa ameandika vitu nikawa najua siri mingi sana.
Nitakuelezea tukifika kwa nyumba.
Hebu niambieko tu, ona, akuelezee tu,
Kuna hata moja wapi?
Twende kwa nyumba.
akuelezee tu, akuelezee tu saa hii. Kati ya Brian, kati ya Brian hapa kati kwa Emily last born.
Baba Brayo, time inaenda, twende tutaongelea kwa nyumba. Ona giza inaingia.
Sasa niambieko tu sasa ni nani nini kwa watoto wote.
Twende tutaongelea kwa nyumba. Ona giza inaingia.
Na sasa tena unasema, na sasa tena unasema ya kwamba ati mimi ai bayenyo. Undalalisha oriena. Kunaenda hocha wasi. Unanidhalalisha aje?
Twende tutaongelea kwa nyumba.
Ah ah, unanidhalalisha aje? Mpaka unasema sasa kwamba ati mimi sina ni hata paka hata namba ya kusawa. Eh? Venye nimekuheshimu hiyo. Ah, hiyo mimi hapana. Boss, asante.
Sasa
Asante. Wacha sasa mimi niende, lakini sasa chenye ninaenda kufanya mimi sasa mimi hiyo mambo mimi hapana.
Baba Brayo, twende tuongelee kwa nyumba.
Ah, hapana. Ah, hapana. Hapana.
mbona unamfanyia hivyo baby girl surely?
Tutaongelea. Nikuje twende.
Ona sasa matokeo na mwenyewe ndiye.
Baba Brayo. Sasa ona hiyo umefanya. Sasa mi naenda wapi?
Una hurt tu mtu fanyia. Mtu tu hata watu huwezi ekelea mtu hata mtoto mmoja.
Sasa unaona chenye umefanya. Ona.
Wewe ndio ongee na yeye, mimi sasa siwezi sema kitu. Sasa ongea na yeye.
Sasa unajua. Tuongee na hivi.
Ongea tu na yeye.
Kataa.
Enda tu nyumbani vile